Yote sitawalalamikia hapa, lakini wasilete hicho ambacho wanataka kukileta, wasitake kutupeleka gizani. Mheshimiwa, linda, linda the open nature of your court. Linda mahakama yako ya wazi. Don't grant their wishes za kutupeleka kwenye Star Chamber Court za miaka ya 1515 ambazo Waingereza walikuja kugundua baada ya miaka 126 wakazifutilia mbali mwaka 1641. Don't allow them to take us there. Kwa usiwakubalie mheshimiwa, usiwakubalie kabisa. Wafute walichowaambia wafute, tuendelee. Mimi niko tayari and I've been ready for a long time. Nimemsikia wakili wa serikali mheshimiwa akisema hivi, kifungu cha 262, 263(2) kinasema haya maelezo anatakiwa asomewe mshtakiwa peke yake. Kwa hiyo hawa watu wote hawa hawana nini? Hawana sababu ya kuwepo hapa. Na kwa hiyo hakuna sababu ya kutangaza kwa live stream. Mheshimiwa, kama ni mshtakiwa peke yake ndio anapaswa kusomewa, manake ni kwamba hawa maaskari wote hawa wanaonilinda mimi hawatakiwi kuwa hapa. Hawa mawakili wote walioko hapa hawatakiwi kuwa hapa. Hawa sijui kama ni maafisa wa mahakama au ni kina nani, lakini sidhani kama ni maafisa, hawatakiwi kuwa hapa. Anayetakiwa kuwa hapa kwa hiyo kwa lugha hiyo ni mimi na wao tu labda. Sasa ndio watakao nisomea. Na wewe sasa mheshimiwa utakuwa kwa utaratibu gani? Kwa sababu wanasoma wao, wananisomea mimi. Kwa hiyo mheshimiwa, you are being invited. You are being invited to do something which will utterly destroy the credibility of these proceedings, that will utterly destroy your own credibility, that will render justice impossible. Hii ni mahakama ya wazi. Sheria inasema hivyo. Mahakama ya ni public, these are public proceedings. Ni mashauri ya umma. Public si umma. Umma ndio huu. Na umma ndio wanaoangalia kwenye televisheni sasa hivi as we speak. That is the public. Kwa hiyo mheshimiwa, don't fall into that dangerous trap ya kugeuza mahakama hii kuwa something that it should never be, kuwa kitu ambacho haitakiwi kuwa hata siku moja, kuwa a star chamber court. Ya kwangu ni hayo mheshimiwa.